Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui, mes frères et sœurs? Où? Dans nos cœurs. Amen. Kwa siku ya leo tunajua kama tuko katika kipindi ya nyimbo na sala, la prière chantée, na niliona kama ni mzuri tuzungumuze juu ya sala, sababu kuna namna nyingi ya kusali. Unaweza sali kwa maneno, unaweza sali kwa nyimbo, sasa tuko tunafanya hapa. Unaweza kusali ndani ya moyo wako, sababu Yesu anatuambia kwamba yeye ni ndani yetu na sisi ndani yake kama tunamwamini, si ni vile? Manake unaweza kusali pia ndani ya moyo wako, na ndio sababu nilipendezwa tuzungumze juu ya sala. Sasa sala ni nini? Sala ni communication na Mungu, ni uhusiano na Mungu. Me sala pia tunaweza kusema kama hata benye biko mu monde de ténèbres nabo banafanyaka sala, banafanyaka jeûne kusudi bakupate weye mwenyewe unaamini. Me sio hii ambayo tutazungumzia. Tutazungumza juu ya sala. Kama tunasoma Psaume 84 verset 11, hiyo psaume inatuambia vaut mieux un jour dans tes parvis que mille ailleurs. Alléluia. Heri saa moja, heri siku moja ndani ya nyumba yako e Bwana, kuliko siku elfu nje yako. Manake we deja kukua hapa ni heri kwa Mungu, ni heri kwako weye kukua hapa hizi saa mbili tatu ambazo utapitisha pamoja na Bwana ke ile 5 heures yenye unakuwa kwako mufete. Haleluya. Alafu jua nini tunapashwa kusali? Tunapashwa kusali sababu ni recommandation. Kama tunasoma Matthieu 26:41, Yesu anasema veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. Alléluia. Mukeshe na musali kusudi musianguke katika majaribu. Dunia yenyewe tuko tunaishi amo leo ni dunia ya majaribu, na kusudi tuishinde ni kusali tu. Unaweza tegemea muyomba, muyomba na kufa. Unaweza tegemea kamuti kenye balikupatia kisha kanalungula. Unaweza kutegemea siwe vitu gani na binaharibika. Mungu tu anabakia milele. Na ndio sababu anatuambia tukeshe, tusali, tusianguke katika kishawishi. Manake jua nini tutasali ni juu Yesu anatuomba tusali. Anatuomba tusali haiko juu hayue vyenye tunahitaji. Anasema mbele usali, najua nini ulitaka kuomba, lakini anasema usali sababu iko na besoin ya kusikia mu maneno yako nini unataka, kama uko réellement sincère. Alléluia. Jua nini tutasali? Tutasali ni sababu la prière transforme les situations. Alléluia. Sala inabadilisha majira. Unaamini vile? Hadisi ya mfalme Ezekias tunaweza isoma Muderwa verset 21 à 7. Ezekias alikuwa mgonjwa, na wakati aligonjwa Mungu akamtuma Isaya kumwambia kama utakufa, unagonjwa me hautalamuka pale. Haleluya. Na wakati alikia kumwambia vile, Ezekias Akazunguluka, akaangalia, akasikia buchungu, akageukia kibambazi. Niko nakwambia kama sala inabadilisha masituation, inabadilisha majira. Akageuka mkibambazi akamwambia Mungu, Baba, unanijua. Unajua gisi mimi nakupendaka. Unajua kazi zenye mimi nakufanyiziaka. Na kusi uniache niishi. Haleluya. Yesaya alikuwa deja alikia pana message yenye Mungu alimutuma apane, akachomoka akaenda. Wakati anafika mukuru hayatoka nje, Mungu anasikia hii maombi, hii sala ya Ezekias, anamwambia Yesaya, rudia kule konatoka. Wende umwambie Ezekias kama hatakufa. Haleluya. Umwambie kama hatakufa, na hivi mimi namuongezea tena 15 ans de vie, il est vivant. Mungu anaweza kubadilisha majira. Wewe njoo unayua shida inyoko nayo. Ce n'est pas la fin. Il y a encore un Dieu. Kuko Mungu mwenye angali anaweza kubadilisha ile shida inyoko nayo. Umu kunaweza kuwa mtu mwenye bali musemeaka kama hataolewaka. Haleluya. Leo tunakia kukata zile chaîne kwa jina la Yesu. Dieu peut encore changer ta situation. Balisemaka weye hautaendeleaka, lakini kama unamlilia Mungu, unasali, unamwambia jua nini maisha iko hivi, Mungu atabadilisha hii situation yako. Haleluya. Inatulomba tumwamini. Na mimi najua kama huku hapa ni juu unamwamini. Haungelikuya ungeenda kukaraoke. Haungelimupenda ungeenda labda kufeti. Meulukia hapa sababu naamini kama kuko Mungu mwenye anaweza kuchanger situation ya maisha yako. Haleluya. Mu Jeremie 33:3 Mungu anasema uniite nami nitakuitikia. Uniite nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo usiyoyajua. Ninakwambia kama Mungu siku ya leo atakushangaza. Umuite tu. Mwizi nyimbo zenye tuko tunaimba hapa. Uko unasikia unajogea mkifua ya Yesu, unajogea mbele ya utukufu wake, na unaambia Mungu unikumbuke. Mungu atakukumbuka. Haleluya. Mungu atakukumbuka. Alafu tunaweza kujiuliza, comment faire pour que la prière soit efficace? Tufanye nini kusudi sala yetu iwe na nguvu? Amen. Inawezekana unaombaka, unasalaka, me unakuwa unakuta labda mambo yako tu vile, na unajiuliza nifanye aye kusudi sala yangu ikuwe na nguvu. Kama tunasoma Yesaya 59 verset 2, inasema kama mkono wake si mfupi kutubariki, lakini zambi zetu zinatutenga, zinatia shimu kati ya yeye na shie. Kumbe kusudi sala yako ikuwe na nguvu, inakuomba kwanza ukimbie zambi. Haleluya. Inakuomba ukimbie zambi na mahali pa zambi. Kuko saa nyingine yenye tunakuwa tuko tunaomba Mungu na kisha tunaenda chokoza shetani kwake. Alors ile wakati unaenda chokoza shetani kwake na uko mu mambo ya sala, anasema mimi nakutafutaka. We ule ulishakuwa munganda, mule mwenye munakuwaka giza, jirani haonake jirani. Haleluya. Sasa fasi ya giza ni kwa nani? Ni kwa shetani. Me wewe unasema me esi Mkristo naye anaweza enjoy. Wende uenjoy na uchunge Mungu akubariki, utalambulia zero. Haleluya. Inabidi tukimbie zambi na mahali pa zambi. Kwenye unaona hapa ndeza kuwa na kishawishi, ni heri upakimbie, ni heri usipajogelee. Kuko fasi kwenye iko fasi yetu, si benye tunaamini Yesu. Si benye tunaamini Yesu, Kuko vitu tena vyenye habawezi kutukataza. We peke tu naona seme hii hainifalie. We mwenyewe unaamini Yesu, kuko na mavazi yenye hauwezi kuvala tena juu najua hii hainistahili. Wakati mtu anaokoka na vyake vyote vinaokoka. Haleluya. Wakati unaokoka valizi yako inaokoka. Wakati unaokoka shamba yako inaokoka. Wakati unaokoka miziki yako inaokoka. Haleluya. Alors unapashwa kuwa katika wokovu, unapashwa kimbia zambi na mahali pa zambi kusudi sala yako ipate nguvu. Tunapashwa, kama tunasoma Jacques 5 verset 16, inatuambia kama tutubu zambi zetu, tuishi katika utakaso, ili tunapo jiosha katika damu ya mwana kondoo, tutaona kama sala zetu zitakuwa juste mbele ya Mungu na Mungu hataacha kutubariki. Manake tunapashwa kutubu. Ushayua kama unapashwa kimbia zambi, me mwili ni mzaifu. Kuona mwili ni mzaifu, unaweza kuanguka, me usibaki matope. Utubu zambi na sala yako itakuwa na nguvu, sababu neno la Mungu linatuambia kwamba maombi ya mwenye zambi ni kelele kumasikio ya Mungu. Kumbe wakati yenye tunatubu, wakati yenye tunajitakasa, tunaishi na Yesu, tutaona mujiza wake. Haleluya. Niteza kukuambia kama hakuna mwenye anayua sali. Haleluya. Hakuna mwenye anayua sali. Banaweza kuambia se uende kule kuba Renouveau njo banayuaka sali, bongo yako. Haleluya. Mwenye anayua sali haiko. Maneno yenye unaweza kusema unaweza sasa ni ya ovyo ovyo, na njoo yenye Mungu anaakte. Haleluya. Hadisi njo. Mtu mmoja napendaka ile ushuhuda ule bwana sana. Alikuwa na mtoto ambaye alikuwa na malali ya ndege. Sio kama unayo malali ya ndege. Manake ni mtoto kushituka shituka sana. Mtoto haiko stable. Anaweza shituka na anajitupa anaanguka. Sasa ule mtoto balibeba fasi yote hakupata msaada. Alafu ule mtu hakukuwa Renouveau, hakukuwa Marial, hakukuwa, alikuwa tu Mkristo wa siku za Mungu. Me Mungu akamtembelea. Siku moja usiku anasikia biko banamulamusha, mtoto ashapike crise, yeko musingisi ya mingi, anasikia biko banamulamusha, lamuka uombe mtoto. Anasikiliza, anajifunika, anasema si yangu omba Bwana. Anasinzia. Kidogo tena anasikia lamuka ombea mtoto wako. Anasema mimi si yangu vya kuomba. Analala. Ni wa hapa karibu hapa, hapa Chimpunda hapa. Ya mara tatu banamulamusha, lamuka ombea mtoto. Analamuka, anasema ah, maderangement gani? Anakuta mtoto kabisa yuko na convulse. Anakamata ule mtoto. Si hayue omba. Haleluya. Sasa vile naona semaka sasa tukiona mtu ananyoroka hapa tunakuita umuombe, utasema siweze vile, siyue vile, muite ba charismatique. Haiko vile. Alors ule mtu naye alikuwa na ile boga. Alors akakamata ule mtoto. Wakati alikamata mtoto, anaona kabisa kwa agité, akaanza sala ya Baba yetu. Akasali sala Baba yetu, akasali sala na kuamkia Maria, akamaliza. Senya anamaliza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mtoto akatulia. Mtoto akapona mpaka leo yuko mzima. Haleluya. Il est vivant. Nikukwambia na we kama usiwaze hauye sali. Mais sasa ile siri inatoka wapi? Ni Murome 8 verset 26. Inasema kama sisi hatujue kusali, Hakuna anayejua kusali, lakini Roho wa Mungu ambaye anakuwa ndani mwetu ni yeye anakamata hiyo maneno yetu yenye haina maana, anaibeba kwa Baba, anaipatia valeur kusudi aweze kutujia. Haleluya. Kumbe usiseme hauyue kusali juu na hauyue, me Roho Mtakatifu mwenye tunaomba, mwenye tunasali naye, jo mwenye anakamata sasa maombi yetu yenye iko haifai, anaibeba kwa Mungu, anaangalia haja ya moyo wako, anasema huyu mtu ana haja kitu fulani, anaenda kwa Yesu, anasema hii maneno yenye huyu anasema yenye habikamate, inasema hivi, kama iko na probleme bali mupatiaka masque de vieillesse na nataka itoke apate mchumba. Haleluya. Na kisha unakia kuta unajibiliwa sababu tu ulijiacha kwa Mungu. Na unaweza chora maneno, kumbe maneno ni ya faida yako tu, na Roho Mtakatifu anasema hii maneno haina mo sincérité, na unaombaka haupataki. Haleluya. Kumbe tujiache kumuvance ya Saint-Esprit. Wakati unafanya sala usisabu kumuita Roho Mtakatifu asali na wewe, sababu ni ule Roho ambaye atakamata maneno yako yenye labda haisikilike kwa Baba kusudi aibebe kule na afanye plaidoirie juu yako, kusema kama huyu anahitaji hivi, umutendee, ikupendeze Baba, umupatie hivi anaomba. Haleluya. Basi Mungu atusaidie tujue kusali, tujitie mu mikono yake, tujue kwamba hatuna msaada mbali na Mungu. Sawa vile tulisema unaweza tegemea vya dunia, lakini vya dunia havitakusaidia mkitu. Unaweza tumainia mali yako, memali biko banaenda ende banarudia biko mukarton. Me wakati yenyewe unamulilia Mungu, Mungu anaweza kubadilisha situation ya maisha yako na unapata tena raha. Basi Mungu akubariki, neno hili lipate nafasi ndani ya moyo wako. Amen.